Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar. Ikhwata al-iman, yaqulu al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah. Wa bihadha al-muntalaq ataqaddamu bish-shukri al-jazil ala jami'i al-ikhwa alladhina badhalu qusara juhdihim fi i'dadi hadha al-amal al-jalil, amal ad-da'wati ila Allah tabaraka wa ta'ala, wa ashkuru kulla man sahama washtaraka bihadha al-amal al-jalil. Jazakumullahu khaira ma yujaza bihi ad-du'atu ila Allah walladhi sharaka fi ad-da'wa. Kwa mukaddima huu na kwa kutanguliza shukrani zangu za dhati, kwanza kumshukuru anayestahiki kushukuriwa, na mstahiki wa kushukuriwa wa kwanza ni mtu kumshukuru Mola wake, kisha kuwashukuru kwanza kwa upokezi wenu na kwa juhudi zenu katika kulipenda hili jambo la ulinganizi na kushiriki kwenu kidhati kwenye kulisukuma jambo hili, kwa sababu bado twataka kuelewa na bado twataka kuelezwa, bado hatujaisha, hatujamaliza kiu na utamu wa dini yetu, na bado hatujashiba kabisa na mazuri ya dini yetu, dini nzuri kushinda dini zote, kwa mujibu wa maandiko yaliyothubutu ya uzuri wa dini hii kushinda dini zote. Ikiwa hilo twalikubali kama Waislamu, lazima tukubali pia uzuri wa Uislamu ili tuwe wazuri sisi Waislamu kwa Uislamu wetu, kwa sababu twakariri ya kuwa fahari yetu sisi Waislamu, fahari yetu ni kuwa na dini hii ya Kiislamu ambao hatukujichagulia wenyewe. Pia jina la Uislamu ambao hatukulichagua sisi wenyewe, hatukujiita sisi wenyewe Waislamu kabisa. Yeye ndiye aliyetuita sisi Waislamu, na dini yetu yeye ndiye alituchagulia. Kinyume na dini nyingine, watu dini zao huchaguliwa na watu, wakaipa dini pengine pia kwa majina ya watu, si kwetu sisi wala si kwenye boma letu la Uislamu.
Dini yetu ya Kiislamu tumechaguliwa. Tena imagine kitu ambacho umechaguliwa na Mola Mlezi Jalla fi'ula, nimewachagulia. Hii ni dalili ya kwamba hachagui Mungu asichokipenda. Mpaka akachagua Uislamu kwa jina hili ni kwa kuwa mwenyewe aliipenda hii dini, kisha akampendelea nani? Katupendelea sisi, akatupa na jina la Uislamu. Hebu fikiria sana. Kuna kitu kwanza muhimu mmesahau kuambia nyinyi ndugu zangu. Kitu chenyewe ambacho ni muhimu na sitoki kwenye laini ni kwa kuwa muwe makini sana. Hata mmoja katika maduati, ndugu yangu, rafiki yangu Muhammadin, yani kila tukipambana huwa na tahadhari na pengine hutahadharisha na jamaa kuwaweka tayari, kuweni tayari kwa kunisikiliza vizuri sana, kwa sababu mara huweko kwenye Kiswahili ambacho waweza ukaona sicho Kiswahili. Pengine utasemaje Kiswahili ambacho sicho Kiswahili? Usiseme si Kiswahili cha huko atokako Kenya, pia ni mbali, sicho hiko. Mimi nikishtuka hushtuka niko kwetu vijijini huko, nani hatari, waweza kusema Kijerumani si Kijerumani, Kitaliani si Kitaliani. Yani inshallah tutajitahidi kadra taqa wa kadra alistitaa. Kwenye kumi akikupita nina hakika matano, nusu tahacha nusu tafanyeje? Jazakumullahu khairan. Fakhri kwetu kuchaguliwa Uislamu, fakhri kwetu kuchaguliwa jina tukaitwa Waislamu. Subhanallah, Mungu katuchagulia anachokipenda. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Madalilu ala dhalika? Adalilu ala dhalika qawluhu tabaraka wa taala, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye khutba yake, ale aliyozungumza Mtume ni Qur'ani na yako ndani ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa ile picha na yale maneno ya kuwa ndivyo Mtume alivyosema, lakini ni matemko ya Qur'ani yaliyoko ndani ya Qur'ani. Wallahi, kitabu chetu ni kitabu cha miujiza. Hata kuna maneno katika Qur'an ambayo tukiyasoma sisi sema hapa Firaun akasema haya, lakini na tukisoma ile aya fahashara fanada baadain ana rabbukumul a'la, sisi nena ha ni maneno ya Mungu na thawabu huko, si ukisoma haya umeisoma Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Hijjatul Wadaa, kwenye hutuba ya athari iliyoathiri aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipita kwenye hutuba maneno tamu haya yakatoa watu machozi: alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Hii kusema wa raditu lakumul islama dina ni ridhaa ya Mungu ya kuipenda dini hii, ameridhika nayo, kitu alichokiridhia Mungu, kisha akwambia kwamba ndilo jina la dini yenu na majina yenu yataungana na dini hii. Hakuna fahari kama ya Uislamu, na hakuna ambao wastahiki kuwa na fahari kwenye ulimwengu huu kana Waislamu. Basi tu wamejiacha wenyewe, basi tu wamejiacha wenyewe. Tena shufu, tumechaguliwa dini ikaitwaje Waislamu watukufu? Akatuchagulia jina sisi wenye kuishika dini hii tukaitwaje? Allahu akbar. Isitoshe akatuchagulia na maamkuzi yakawa ni assalam, ambao maamkuzi yenyewe tuwasemaje? Wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum. Pia akatuchagulia.
Na huu aliyoyachagua yote haya kutuchagulia sisi ni nani? Moja katika majina yake ni Assalam. Isitoshe, kwa kuwa yote nimewachagulia, mtawaandalia na nyumba ya kudumu milele, na halitapatikana jina, na jina lake ni Darus Salam. Darus Salam. Nikishawachagulia na hii nyumba kuwa Darus Salam, na ile siku ya mapokezi ambayo tumezisikia aya za kusisimua mwili. Mwenyezi Mungu amjaze kheri imamu wetu na maimamu wetu wote na wote ambao wamekibeba kitabu kitakatifu, kiwatukuze watukuke na wapate saada katika dunia na akhera. Wakisikia kisomo, miili na inakupa ishara ya kusisimuka kwa athari ya maneno matakatifu haya. Kwanza litoshe kuwa ni kitabu kitakatifu kikisomwa na msomi wa kihakika anayekisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kama unzil, kinakupa ishara kwenye mwili wako. Allahumma, ikiwa una mengine namna kitakavyokusoma kikusomwa hakitakushtua kabisa. Mwenyezi Mungu siku wa kutupokea ile inaitwa nuzulan min ghafurir rahim, itatoka amri kwake, asema udkhuluha bisalamin aminin. Atasema udkhuluha bisalamin aminin. Pia kusana udkhuluha bisalamin dhalika yaumul. Allahu akbar. Sasa neema dinu alislam ni fakhri kwetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hayo na kuridhika kwa haya niliyofanya ni uchangulizi hata kwenye mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia Uislamu wetu na hawa Waislamu wastahiki Waislamu wawe na Uislamu, isiwe ni Muislamu aso Uislamu, kwa kukitofautisha kilima cha Uislamu na Muislamu pia kitofautishwe, lakini anatakiwa mtu awe Muislamu mwenye Uislamu. Tukapewa mafunzo hata kila mwezi, kila mwezi sisi tukiuona muandamo, angalia kuna as-sunnatu thabita, mafunzo dini yetu kwenye harakati zetu zote katika safari ya maisha, hadi kukosekana funzo. Mwezi ukitokea tu, kesho ni mwezi mwingine, muandamo wa leo tukipeleka jito mbinguni tukiuona, subhanallah, angalia mafunzo, uko kwenye dini, uko katika kutekeleza Uislamu. Allahu akbar. Allahumma ahillahu alaina, shuf, bil amni wal imani wassalamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Yani kila siku, kila mwezi tukipambazukiwa ni mwezi mwingine, sisi bado twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maafikiano ya ule muungano alotuchagulia yeye mwenyewe kwenye dini. Allahumma, ewe Mola, ahillahu alaina, udhihirishe kwetu sisi bil amni wal imani, kwa amani na amani, bil amni, kwa amani, wal imani, na imani. Ina maana gani hili neno na hili funzo la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lina maana ya kuwa kila mwezi, kila tuingiliwapo na mwezi, Mungu utudhabiti kwenye imani. Ndipo Allahumma ahillahu alaina bil amni, utudhabiti kwa amani, wal imani, na imani. Ni kiwango cha mafunzo pia ya dini yetu kuwa ni dini ya utulivu, na watu wetu ni watu wa kustahiki kuwa namba wani kwa amani, kwa mafunzo haya. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, shuf, wassalamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbu Allah.
Waislamu watukufu, katika khutba yetu ya Ijumaa leo tulianza kwa kivuli cha mada hii. Ilikuwa khutba inasema, alasta anta akhi, wewe hukuwa ni ndugu yangu? Tukaeleza kulingamana na wakati wenyewe wa kile kipindi cha Ijumaa cha wewe hukuwa ni ndugu yangu. Tukapata maana kwa ufupi wa khutba, wewe ni ndugu yangu na mimi nafaa kuwa ndugu yako na sote twafaa kuwa ndugu, lakini uelewe undugu wenyewe ni undugu wa maelezo gani, wa kiwango gani waliofikia waliokuwa ndugu wa kihakika. Tukagosa fikhi ya Qur'ani ilitueleza. Itoshe tu ya kuwa kukaririwa kwa jambo humaanisha umuhimu wa jambo. Lile jambo likikaririwa huleta maana ya umuhimu wa lile jambo, na hasa ikiwa jambo aliyelikariri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloturidhia kwa dini hii, hiyo yatupa uwazi umuhimu lile lililokaririwa na Mwenyezi Mungu. Nagusa hivyo ili niunge fikhi ya Qur'ani ikaeleza ndugu ndugu katika aya tofauti tofauti. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi akatupa mafunzo kama hayo. Tukagusa kidogo sana walivyokuwa salafu na saleh katika huu undugu. Sasa hii mada nafaa niite hivi kwa huu muhadhara, ikiwa ndugu, hii mada nitakoeleza ndugu na ile mada niliyoeleza katika siku ya Ijumaa ni kuunganisha tupate tu wasaa na sherehe ya vile jinsi walivyokuwa salafu na saleh. Tunatakiwa tuwe hivi, tunatakiwa tuwe hivi, asokuwa hivi na kujaribu awe kama walivyokuwa, asidai walilokuwa nalo na yeye hanalo hata moja. Tunastahiki tuwe hivi. Tuwe vipi? Tuangalie namudhaj min hayati salafina saleh katika hili linaloitwa undugu. Wewe wasema huyu ni ndugu yangu, na wasema sisi ni ndugu na sisi maduati. Tunapoanza katika mazungumzo yetu, kwanza husema ndugu zangu katika imani. Sasa yatakiwa iwe ndugu ya ukweli katika imani ya kweli, si ndugu yangu katika imani, ndugu nyimbozoea kwenye udhahiri wa midomo, katika kwingi kutemka, sio ndiyo maana yatakiwao nikisema wewe ni ndugu yangu katika imani. Haqiqatul amr, wewe ni ndugu yangu kikweli katika imani. Mwanielewa jameni? Tayib, ikiwa ni hivyo, kioo chetu kitakuwa ni cha kutoka wapi? Kipi kioo chetu cha kurekebisha hayo? Maana kwenye kuliamini unaloitakidi, kwenye kuliamini unaloitakidi, lazima ukubali unaloitakidi, kukubali kidalili na kukubali pia kiakili, kwa sababu kuna jambo huja likakubalika kidalili na pia kuna jambo linakubalika kiakili. Nifuateni vizuri sana ili asiwapite kwa hiki Kiswahili changu.
Kuna jambo hukubalika kidalili, kuna jambo hukubalika kinini? Kwa nini? Ili unalolikubali kiakili iwe ni wepesi mno wewe kulikubali kidalili. Isiwe ya kuwa jambo walikubali kiakili kwa kuwa hili jambo huingia akilini, lakini zikija dalili ya jambo hilo hilo ukawa na uinadi wa kupinga la dalili na lile jambo la kubali akili yako. Na haya hutokea sana katika safari ya maisha yetu. Mtu akapinga jambo la dalili na akili yake ikawa yakubali. Nitakupa mfano. Hakuna katika dunia hii ambao wakachaa kacha kacha kikwetu, nikupe faida. Kukataa kacha kacha, sisi husema kukataa kwa kukachikiwa. Unaona? Amekachikiwa kukataa, manake ameamua kwenye kukataa hilo. Faida pia umeipata katika darasa, sio? Tayib, wako wakataa kacha kacha, wakataa kwa kukachikiwa ya kwamba kuwa Mungu hakuna. Ukimwambia kwa nini umetukua uamuzi huo wa kukataa kuweko kwa Mungu, atakwambia nikubali vipi kuweko kwa nsiyemuona? Imagine hapo, si amekataa dalili? Wazi jamaa, si amekataa dalili? Dalili za thibitisha kuweko kwa Mungu. Ye amekataa kuweko kwa Mungu kwa kuwa hamuoni. Lau utageuza swala ukamwambia wewe una wazimu, atapata mshtuko. Mbona unitukana? Manake kuniambia nina wazimu na akili yangu huko kunitukana. Tunaona tutakosana hivi. Sasa ndio tuanza kukosana. Wamrudisha tu polepole, hayuko. Nakwambia wewe una wazimu. Ah, sina wazimu. Una akili. Na akili yangu mimi bwana. Mbona kubali kuweko na akili na kuiona huione? Mbona wakubali akili yako unayo, si mwendo wazimu, na kuiona huione? Ila Mungu kuweko mpaka uweke sharti la kumuona. Umeona? Akili yake ameikubali kwa kuweko kwa chombo hiko, lakini kuweko kwa Mwenyezi Mungu alichokiunda chombo hiko anachokikubali yeye, yeye aweka sharuti ili aweko mpaka muone. Hakadha al-insan, ndivyo mwanadamu alivyo. Tayib, tunataka tukubali sisi kidalili na tukubali sisi jambo linaloingia akilini. Safi. Wewe wakubali. Wajua tuna kwenye wakati kulingamana na umafuhumi ulivyo, shati tukithirishe mifano, mifano iwe mingi sana, ili uweko tayari na kumuomba Mwenyezi Mungu taufiki katika kule kuelewa linaloelezwa. Haki ya Mungu, kulingamana wakati wetu, tuna wakati mgumu sana wa ile inayoitwa mafhumun khati'un, ufahamu wa kimakosa. Ukielezwa ima utafahamu ilivyoelezwa, ama utafahamu utakavyo wewe kufahamu, ueleze utakavyo wewe. Kwa hivyo hata tujaribu kukithirisha mifano, Mwenyezi Mungu huenda akazusha lengine la muafaka katika kuielewa dini yetu. Waislamu watukufu, tukiwa tuko pamoja, wakubali kwamba kuwa wewe wapata ndoto usiku, mwalikubali ama hamulikubali? Wataka kunambia hivi, kuna mmoja hapa hajawahi toka kubalighi kwake, hajaota yeye, hajaona katika usingizi lolote, halikubaliki, kwa sababu ndoto ziko ziwe njema ama ziwe mbovu ama mbaya. Tayib, Huoti wewe ukaona mazuri. Lao mtu akaja akakuamsha kwa swala ya alfajiri, akikugonga gonga, Muhammad, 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 haya swala, akiruka aruke kwa ukali na pengine akusukumie mkono. Wa! Kuna nini bwana? Na mpaka cha jawabu, na hilo limenifikia, nitawaeleza. Akakupa jawabu ya kwamba kwa umeniharibia kila kitu. Ha? Wewe watoka usingizini, mbona mkali, wanaambia umeniharibia kila kitu? Wallahi lilitokea wakati niko boarding kwa haya masala ya kusoma dini yetu hii. Rafiki yangu ambaye yuko hai mpaka leo, nilimgusa na ilikuwa namshtua aamke twende tukaswali ili tupate ile chai, kwa sababu wakati tuko boarding akili zote ilikuwa ni hizi swala tuzitekeleze kwa uzuri, usubuhi chai tuipate, na baada dhuhuri tusikose sima. Ujana, utoto. Bas nilipomgusa swala swala swala, alinigonga shekhe, umeniharibia kila kitu. Ha? Kivipi? Mpaka nilipomwata kwenda chooni sasa tushaswali, kaambia mbona pale umekuwa mkali wewe, nimekuharibia kila kitu. Akanambia naam. Kumbe pale alikuweko kwenye ndoto ni bwana harusi bwana. Umefahamiana? Umefahamiana? Amepanda kwenye jukwaa, amevishwa makuja na majoho, amepewa na upanga ule wa Kiomani bwana. Yaani hivi anazungumza with confidence huko kwenye ndoto. Sasa akanambia kwa hasira, umeharibu kila kitu. Maana nafikiri ilikuwa bado masekonde tu apewe mkono za wiju kana Allahu min imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan. Hapo maskini ndio niliomgusa kamuharibia harusi yake. Mumenielewa vizuri? Laaminika hilo, haliaminiki? Laaminika. Ili ya kuwa wakubali ndoto hiyo iko, nilikuvute hii akili yako. Mungu hakukupa akili uitumie ovyo. Ndipo ikawa kuhifadhi hili la kuihifadhi akili ni katika kuihifadhi nafsi yako pia, pia ni katika makasidu sharia. Kwenye makasidu sharia ni akili yako isitoweke maadamu Mungu amekupa chombo safi, usikichefue. Waweza ukakifanya kichafu kichafu kwa kutumia vichafu, ukawa na akili yako lakini kidogo ni akili chafu. Inatakiwa akili ibaki safi, twahara kabisa, kwa sababu akili ina matumizi mengi. Akili inataka itumike kwa uvumbuzi mwingi sana. Kuna mengi yataka kufanywa na yenye kufanywa yataka zitumike akili. Sasa hapa akili kutumia. Maadamu nimeona raha kwenye ndoto hii, sitaki hata nishtuliwe. Uaminike ya kuwa raha umeipata kwenye usingizi, amini kwa kuwa raha iko utaipata kwenye kaburi. Ni raha iko utaipata baada ya kutoka katika kaburi. Ni akili hizo zafaa zitumike ili tu uamini ya kwamba neema za Mungu hakikatan ziko na wako wenye kuneemeshwa kwa kuyafanya yale ya kuwafanya wastahiki hizo neema. Acha hapo, huoni katika ndoto wewe siku nyingine umefukuzwa na simba machui ama umefukuzwa na nyoka. Kikwetu kwambia, ikiwa umefukuzwa na nyama hatari, zile mbio zako utakazokimbia kikwetu tukwa faida tu, kikwetu usema wataka kuokoa maisha yako hukimbia. Simuelewa kukimbia? Wakimbia zako na za kuwazima. Mafumu? Yaani vile wataka kujiokoa na hatari wewe, zile mbio zako si mbio zile zako za asili unazozizoea. Yaani hukimbia mbio zako na nyingine huwazima kwa mwenzako. Kikwetu sema kufa kupona. Mumenielewa? Liate hilo. Huja ukaota wamekuja watu wamekushika kinguvu, Wakakupakia, wakakuweka kwenye ndege, kisha wakakwambia ndio mwisho wako. Ikaenda ndege mpaka masafa, wakakwambia sasa tuko masafa kadhaa na ardhi yako. Wakafungua ule mlango ambao ni emergency. Sasa ruka mwenyewe, twajua hutaruka, tutakushika kwa nguvu tukurushe. Na ni kweli, uko kwenye ndege ufunguliwe emergency dole, uambiwe ruka, taruka. Hata mimi Mungu akinijalia kipata safari za ndege, hivi juzi nilikuwa kwa Mwanza kwa dawa. Sasa narudi, kasimama mrembo mmoja pale, basi kaketi kwa uzuri, kawa humsikiliza vile anavyosema, basi na kufanya kwa vitendo. Akatuambia kwamba kwa kuna milango miwili, akafanya hivi, katazama yeye kwa mlango, kisha na kule nyuma pia akafanya hivi, akafanya hivi, kweli kunani. Akaambia kwa maana likitokea la kutokea, mimi sikiliza tu maskini ya Mungu. Mwambia, asema ule mrembo, likitokea la kutokea basi hata usimwage mtu. Ndio hizi ishara. Sasa pale pale mimi nilikuwa nimekaa na huyu mwanangu hapa, akamwambia Abdulkadir, ule mama atuambia likitokea la kutokea kwenye futi hizi kuna mlango ule wa kutoka. Sasa safa nitoke nende wapi? Tunaambia toka, nitoke nende wapi? La ilaha illallah. Au anaambia kwamba kwa hapo katika siti yako pana ile life jacket, si ndio? Basi lifanye hivi, akatuonyesha namna ya kupuliza kwamba la ilaha illallah. Wakati gani? Nina wakati gani kana mimi na kanzu wangu hii limetokea la kutokea, nina wakati wa kuvaa kijacket, kisha naona naambia ukisha kuvaa mlango wa kutokea ni huu. Amwambia ni kumnyenyekea Ilahi, Ilahul alamin, yeye ndiye yuhdithu ba'da dhalika amra. Gari limesimama lachomeka, mlango uko wazi, tatokata kwa dirishani, masafa ya kuruka potelea mbali hapo, lakini unaambie ndege iko sijui futi ngapi, mlango ni hutoka, nitoke niende wapi? Lakini sipo tulipo hapo, faida tu tumepata, au sivyo jamani? Sipo tulipo. Hutoki mwenyewe, utasukumwa au shikwe. Ushikwe sasa, waenda kelele utakazopiga na uko usingizini, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, uamshe nyumba nzima na waamue wale walokushika kwenye usingizi kukuachilia. Mara mshindo usikie mwenyewe di nyumba iwashe taa zote, mpaka bibi yako akija akukute uko chini ya mvungu. Uko chini ya mvungu kimya. Unani mume wangu, mbona tena chini ya mvungu? Asema subiri kwanza, ile subiri nkusubirie inuke. Akamwambia nyamaza kwanza, pumzi pumzi. Akamwambia la, nimerushwa kwenye ndege. Unaona? Kumbe umerushwa kwenye ndege wewe, waanguka kitandani. Ni adhabu hiyo, si adhabu? Ili akili yako ikikubali hivyo, ukubali ya kwamba kama raha ziko waziona kwenye usingizi, na raha ziko utaziona kaburini, na raha ziko utaziona baada ya kutoka kaburini. Na kama kweli kuna adhabu, tahfash nyingi, balaa nyingi waweza kuziona katika usingizi, amini ya kwamba balaa hizo ziko. Umeona kuwa akili siku zote hukuvutia na inatakiwa uvutike kiakili kwenda kulikubali la dalili. Ndugu zangu katika imani, kioo chetu sisi ni salafu hadhihi lumma, ni wema wetu waliotutangulia, waliotukua mafunzo mazuri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hili tunalotakiwa sisi linaloitwa undugu wa kihakika, undugu wa kiukweli. Haya, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, asikia vizuri. Siku moja Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu Lamma salla alfajra, aliposwali alfajiri, qala, alisema hivi. Sasa sikiliza, undugu wa kihakika si undugu wa kubahatisha, na hatutaki undugu wa kubahatisha wa maneno ya kuwa ni undugu, kivitendo hatuna undugu. Wa maneno twasema ndugu katika imani, undugu hauonekani kwenye matendo wala imani haionekani katika safari ya maisha yetu. Tutukue picha, kioo chetu kiwe ni cha uhakika cha sahaba zetu, kioo chetu kiwe ni cha uhakika cha salafu na saleh, iwe nkweli twawaiga kihakika, hatuwaigi kimikao wala kimagurupu wala kimirengo, kwa sababu tukiwaiga watawaiga kidini, na lengo letu sisi ni dini, na mtu kuwa na lengo la dini ni kuimarika na kushikamana na watu wa dini, tena kihakika, si kisiasa, si kipicha, si kitaswano, si kwa kujifanya. Aina Muadh baada salatu alfajr, sema uko wapi Muadh? Sikiza undugu navyo. Aina Muadh, aina Muadh? Faqala ha ana dha ya amira almu'minin, mimi niko hapa ewe amirul mu'minin. Angalia mafunzo ya kisalafi. Uko wapi fulani? Niko hapa. Ushajichambulisha ulipo. Mafunzo yatoka mbali. Qala ta'ala, njoo. Akainuka alipo akaenda. Sikiza Umar akasema, laqad tadhakkartuka albariha fabaqitu ataqallabu ala firashi hubban wa shauqa. Assalam. Ndipo mpaka mafunzo ya mwalimu wetu huwa wema wetu waliotuchangulia, akasema ukimpenda mtu mwambie na kupenda, tuambiane ili tupate kujuana. Uhibbuka fillah, akatufundisha namna ya kujibishana na kupenda kwa ajili ya Mungu. Na ukiniambia hivyo nikwambie, ahabbaka Allahu fima ahbabtani bi, Mungu akupende kwa ulilonipendea. Yako mafunzo maridadi kama mafunzo ya Uislamu jamani? Hamna. Mungu akupende. Sasa hapo mmechambulishana kuwa twapendana kwa ajili ya Mungu. Sasa vitendo ndizo zitathibitisha pendo lenu la kweli ama ni la urongo. Hasikiliza. Laqad tadhakkartuka albariha, nilikukumbuka usiku wa jana kwenye ndoto. Fabaqitu ataqallabu ala firashi, nikabaki nageuka geuka kwenye kitanda changu nilipokukumbuka. Hubban wa shauqa, kwa mapenzi na shauku, mapenzi ya kukupenda na shauku ya kupambana na wewe. Nilikuona jana katika usingizi, basi nikageuka huku na huku. Hai, njoo. Angalia, imagine, njoo. Muadhi akasimama akaenda. Walienda kufanya nini? Hakumwita hai njoo tusimame tupige rakateni. Alimuita na kuita nilivyokuona kwa kukupenda na kwa shauku ya kukutana nawe, nataka tukambatiane tu. Wakahagiana, wakakambatiana, hatimaye wote wawili wakalia. Imagine wameshikana, kila mmoja hataki kumwacha mwenzake, na kisha wakalia wote. Pendo la ukweli. Sasa huyu akimwambia wewe ndugu yangu katika imani, ndugu katika imani, si ndugu katika imani, tukionana hatusalimiani. Ni undugu gani tuliotoa wapi? Kwa mafunzo gani ya kioo cha nani? Kama ukisema ni kioo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi tunavyoishi leo si kioo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengine ni kioo cha Muhammad mwingine ambaye si Muhammad Rasulullah. Lakini kama ni Muhammad Rasulullah, qala sallallahu alayhi wasallam, almu'minu mir'atu lilmu'min, mu'min ni kioo cha mu'min mwingine.
Haya ndiyo ni ya Muhammadur Rasulullah. Ukiata haya, ikiwa wewe si kioo cha mwenzako, tuambie ni Muhammadi gani, lakini usitegemeze kwenye Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah ataka wewe uwe ni kioo changu na mimi niwe kioo chako. Ni kuona mapungufu kwako, walkamalul mutlaqu lillahi, waweza usiyaone wewe, mimi nikayaona. Kwa hivyo mimi nikiyaona iwe ni kioo cha kukurekebisha, ili uyaone yangu nisiyoyaona, uwe kioo changu cha kunirekebisha. Hapo ndipo kutukua mafunzo yatakiwao cha kuweza kumuita ndugu yako wewe ndugu yangu katika imani. Kama si kioo changu na kaisi zangu, upungufu wangu wa kibinadamu ni ishu kwako ya kunifanya mimi nisiwe na uso mbele ya watu, sikijui kioo hicho ulikitoa wapi na sunna hiyo uliitukua wapi. Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa undugu wa kihakika uwe kwa miangaza na miongozo na ramani maridadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi waliotakharaj kwenye madrasa yake, tena waliohitimu kikweli kweli, na mtayaona hayo. Haya ndugu zangu katika imani, ndipo baadhi tabiina walikuwa wakisema kuambia baadhi ya wanafunzi wao, hili niliwahi kulitaja katika mimbar, kaifa mahabbatukum fillah, yako vipi mapenzi yenu kwa ajili ya Mungu, mwapendana vipi nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Wakasema qalu alhamdulillah natahabba wa nataakha, twapendana sisi na tunakuwa ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akawashika hapo, ayamuddu ahadukum yadahu ila kumma akhihi fayakhudhu ma yashau wa yadau ma yasha, aweza mmoja wenu kunyosha mkono wake kwenda kuchukua kilichositiriwa, kilichofungwa, kilichowekwa na ndugu yake, lakini akawa na uhuru wa udugu wa Kiislamu, akatukua atakacho na akakiata atakacho. Qalu la, wakasema hatuwezi kufanya hivyo. Qala idhan aina almahabba, hao mapenzi munaoyachangaza mabarazani na barabarani, masokoni, yako wapi? Hata huna huru ya kuweza kuwa mimi nanyosha mkono kwa hiki, najua sina wasiwasi wowote kwa ndugu yangu mimi nikichukua hiko. Udugu ulifikia hapo. Undugu si wa kimaneno, undugu ni wa kivitendo. Hivi sasa nani mwenye garantii ya kwamba hivi vitu hapa ni vya ndugu yangu fulani, lakini akawa na 100% ya kwamba naweza kuchukua na hakuna wasiwasi wowote, na kama nina haja ya kuchukua nisichukue? Nikaenda nikamwambia nimetaka kuchukua sana, lakini kachelea kidogo, kwa kuwa huko itakuwa ni balaa. Wallahi umenikosesha ujira na wewe si ndugu yangu wa kweli. Wallahi billahi tallah, undugu atakaofikia kiasi hiko. Lakini nijiulize mimi msemaji, sikutwahirika na nyinyi wasikilizaji, tumefikia leveli hiyo sisi kwenye madai yetu wa kudai kupenda mafunzo ya Mtume na kuwapenda wema waliotutangulia? Unao wewe kutokuwa na wasiwasi ya kwamba huu ni ndugu yangu katika imani, hiki nikikichukua nchake kwangu kwake si lolote si chochote, nitaingia kwenye shamba lake nitukue nkitakacho, nikiate nkitakacho, na hakui na wasiwasi wote. Na lao tamwambia, atanambia umechukua kidogo sana, ungechukua za wiki nzima. Tunao garantii hiyo sisi twenye madai ya kushinda hata waliopita wema. Undugu ni uwe ni undugu wa kihakika, undugu wa kikweli. Twayib, haya ndugu zangu katika imani, ambao ndivyo tulivyozoea sisi kulisema hilo. Baada ya kusema hivyo, huyo akasema mapenzi yako wapi? Twayib, undugu alojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa ndugu wema wetu waliotutangulia, watupa sisi miangaza mizuri sana na sira nzuri katika maisha yetu. Moja, nakumbuka katika Ghazwatul Yarmouk, Usifikiri yale yaliyotolewa huja tukayatoa leo, pengine mtu akatokwa na machozi, na naweza kukwambia na yawe ni machozi ya imani. Siwezi mimi kuhukumu kwa tunayoyaona katika namna tunavyoishi. Nikikitoa kisa hiki ukalia, nikasema ungali yani machozi ya mamba tu, nikisimama utanirukia. Takwambia machozi ya imani. Mungu atupe imani, au sivyo? Tayib, watatu hawa nieleweni vizuri sana. Walkamalu almutlaq lillahi tabaraka fi'ala. Katika Ghazwatul Yarmouk kuna mwanadamu mmoja, tatumia lugha hiyo kwa sababu walikuwa ni wanadamu, ile ni sharafu waliwapa katika kujiandaa kwao kimatendo, akiitwa Ikrama ibn Abi Jahl, wa pili akiitwa Suhail ibn Amri, watatu akiitwa Al-Hakim ibn Hisham. Allahu akbar. Na wana tarehe khalfia ya kutokuwa wazuri, lakini kisha waliondoka kwenye uovu wakaja kwenye uzuri, wakapata uzuri wa kufinika maovu yao. Haya ndiyo maisha tuliofundishwa, si maisha maneno mengi, kelele nyingi ya kujifanya watu mno wa dini, na tukiangaliwa percentage kubwa ya utekelezaji wa dini hamna. Hawa walipata majeraha mengi sana katika hivi vita. Intabi, wamelala chini kwenye hali ambayo sio mzuri, kwenye watatu hawa. Ikrama akahitaji maji kivyovyote, kama kuna aloanza mbele, aloanza namba 2, itakavyokuwa nkisa kilichotokea. Mmoja akataka maji, nataka maji, kiu kweli kweli. Kwa undugu wa kihakika walousoma kwenye madrasatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ahitajia yale maji, lakini angalia, hakuweza kupeleka chombo kwenye mdomo, kageuza kichwa chake, akamwangalia mwenzake, akamwambia mwenye maji, namuona mwenzangu ahitajia zaidi kuliko mimi, anza na yeye. Angalia undugu. Akaenda, alipoenda ahitajia kwa kweli, na huyu ahitajia kikweli, akimpa na yeye akamwangalia mwenzake, akamwambia hapana, namuona yule ahitajia zaidi. Akakimbia akampa. Akienda kwa yule watatu, ule watatu akamkumbuka wa kwanza. Imagine. Akamwambia la la la, namuona hali yake ni mbaya, kumbe ndio uko kwenye pumzi za mwisho. Akienda kwenye kumpatia maji, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akakimbia kwa mbio kumwahi wa pili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaenda watatu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapita Khalid hapo kasema, wallahi nyinyi ni katika wale watu waloridhiwa na Mungu. Ni kweli, ni katika watu waloridhiwa na Mungu. Asiguse mtu chama moja la maji kwa upendo na undugu wa kidini na imani ya kihakika, navyomuona huyu ahitajia zaidi kuliko mimi. Na wote wakafa na hakuna aliyekunywa maji. Ndugu zangu katika imani, ni katika undugu alioujenga Mtume, tatbiku amali ikafikia kwenye hali hiyo. Mimi na wewe twaweza kufanya hayo na twadai vema waliotuchangulia na kuifanya mvema hasa sisi hata kuwashinda waliotangulia. Tumefika hapo. Wahitajia maji na mwenzako wahitajia maji, utakunywa wewe mpaka utosheke, na mwenzako akupige kelele kidogo kidogo, nafaka tansukuma, ngojea ngojea, yambo kikwechu. Sio mchezo. Tujaribuni na tufanyeni na tumuombe taufiki Mwenyezi Mungu. Taufiki ni ya nani? Hata wewe katika kutenda, omba taufiki ya Mwenyezi Mungu, usiwe na ghururi. Kuwa na ghururi ni kughurika kwa kuwa mfanyavo ndivyo 100% sina wasiwasi wowote. Kuna sina wasiwasi wowote kwa mwanadamu mwenye sahau, huitefuta sana saa iko mkononi, hutefuti saa iko mkononi. Una guarantee gani kusema kwamba kwa mimi ni mkamilifu? Muombe taufiki Mola wako hata kwa unalolifanya. Kuja kuswali jamaa vipindi vitano, Sema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki, kwa sababu kuna wengi barabarani hawaingii msikitini. Wala usighurike kwa unalolifanya. Hivi ninavyofanya sina wasiwasi wote, simjali mwingine ambaye hafanyi. No, it's wrong. Mjali asiyofanya, kwa sababu lengo nkuvutana kwenye maadili. Lengo siwe kubaki mimi nishaokoka. Nani alokuambia ushaokoka? Mimi nishafaulu. Nani alokuambia umefaulu? Na mtu wa kafiri usubuhi akawa Muislamu jioni, akawa Muislamu jioni, akawa kafiri usubuhi. Na mambo huenda hivi, wa innamal a'malu bil khawatim, kugonga kwako mwisho ndiko kutaka kuchukuliwa kwamba kuwa umeenda salama ama umeenda huna salama. Mumenielewa ndugu zanguni? Shika shika ndugu yangu, ya kuwa namna unavoanza usiwe na ghururi, waweza usimalize kwa ulivyoanza. Wacha mchezo bwana, tuna mchezo kweli kweli. Tena hususan hata katika baadhi yetu maduati tuna michezo ya kukata mambo kana ambao tuna vibali vinavyotoka mbinguni. Jamani, tuwe ni na tahadhari. Wewe ukijiona kuanza kwako umeanza vizuri, waswali, wafunga, wafanya kila la kufanya, sema kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna alokuwa mwalimu aloshinda kitaaluma kwenye kunena na kutenda kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani mcha Mungu wa kumshinda Mtume? Jibu, hamna. Nani mwema wa kumshinda Mtume? Nani ambaye moyo wake ulikuwa na thabati katika dini kumshinda Mtume? Yupo? Subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikika kwamba Allahumma thabbit qalbi ala dinik, na ni mwalimu wa thabati wa moyo katika dini. Mimi na wewe nani leo mpaka tujione tushafika sisi hapa, tufanyavyo hamna lolote, yule potelea mbali, yule ni hivi, yule hako hivi, yuko hivi. Ya akhi, kuanza sio kumaliza. Katika nakala nilizopitia nimesahau mpahala gani nilipita katika mmoja alofanya wema akafanya wema akafanya wema akafanya wema, lakini hatimaye kafa na msalaba. Usiangalie nimeanza, kuna waanzao ndivyo wakamaliza sivyo, na kuna wanaoanza sivyo wakamaliza ndivyo. Na ndiyo safari ya maisha yetu. Kila mmoja aseme Allahumma thabbit qalbi ala dinik, ewe moyo uthibitishe, ewe Mungu uthibitishe moyo wangu katika nini? Katika dini yako. Usiwe na ghurur. Watatu hawa. Umeona ndugu ulifikia wapi? Tayeb, ndugu zangu katika imani, mtu Allahu Akbar, ni hakika kwa mujibu wa kitabu chetu kitakatifu kikisema radhiyallahu anhum wa radhu an, ni uhakika walizistahiki radhi za Mungu. Allahu Akbar. Na kuna walopata radhi za Mungu wako duniani wakajielewa walipo kabla hawajaondoka duniani. Wallahi, Mungu anipe thabati mimi ninaozungumza na awape thabati nyinyi mnaonisikiliza, atupe thabati sote katika hii dini. Na Mwenyezi Mungu namuomba kwa mnyenyekevu kwenye pahala hapa patakatifu kwa watukufu hawa Waislamu, Mwenyezi Mungu atuondolee ugonjwa huu wa ghururi katika mambo yetu, au sivyo jameni? Hatuendi bila msukumo wa maombi, twafanya ni sababu twamuomba Mungu taufiki, kwa sababu bila taufiki ya Mungu hata matendo yetu yataenda habaa manthura. Kwa hivyo sana tutendavo na sana ndimi zetu zirutubike katika kumuomba thabati mpaka tufe kwenye thabati, na lile tunaloliomba Mungu alipokee kwa ijaba kabulan hasana, yapitike tuliyoyataka kwa kuyatemka kwa ndimi zetu. Na yote hayo yana mifano katika dini yetu hii. Mzee mmoja jemeni, akawa siku zote humwomba Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu, kifo changu nife kwenye amali nzuri. Jamaa mmoja basi, watoto wake wakamwambia, baba, sana twakusikia ukiomba Mwenyezi Mungu nihatimishe kwenye amali nzuri, Amali gani? Haya ndiyo yanayotakiwa kuiga. Akasema, namwomba Mwenyezi Mungu kifo changu kiwe katika sijida. Kwani hivi sasa mimi ama wewe ukimuomba Mungu hivyo atakwambia usiombe hivyo. Maombi haya ya wanaostahiki kuomba ni wale wema waliotuchangulia wakati wa Mtume. Na wale wa wakati wa Mtume wanadamu, na sisi leo wanadamu. Wale walimfuata na sisi twamfuata, na wako watakaokula daraja akipenda Mwenyezi Mungu kwa imani zao za kumwamini Mungu na kumwamini Mtume na kumuona hawakumuona, wakawa wanamuandama kama ambao Mtume uko hai. Wako watakaopata daraja hiyo. Lakini leo wewe waweza kuomba, ewe Mungu nifishe katika amali njema, na Mungu akakutakabalia ukafa katika amali njema. Wangapi tumewaona kwenye karne tulionayo? Lakini kuwa na al-imanu wathiqa watawakkulu wa quwwatu al-i'timadi ala Allah, hilo ndilo linalotakiwa. Na nakuomba ndugu zangu katika imani, nawaomba ya kuwa simama msimamo huu katika siku ulizozibakisha kwenda kwenye makao yako ya asili. Mweke Mungu wako mbele, akupe hatima njema, usishike ya watu, kwa sababu watu hawapendeleani kheri wengi wao. Ule bwana adhana ya magharibi iliadhiniwa na ni mgonjwa, akamwambia watoto wako wao, nibebeni munipeleke katika sala. Subhana. Watoto hawakusema kama wengi kati ya watoto wetu hamnazo tunavyosema ya kwamba hata akimuona mamake na babake amepotea, dhalla an sawai sabil, ye hutokuwa ni huja kwa msimamo wako wa kidini. Potelea mbali, mamangu ana dini, baba ana dini. Potelea mbali mama ama baba hata kama hana dini, sipotelea mbali, ukoronga kabisa. Lazima uwashike kufa kupona, uokoe na jahannam. Msimamo wako feki feki ya kidini hatutukui ni msimamo wa kidini. Ukintupilia mbali mamako na babako eti hawakufuata dini, ni jukumu lako na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu. Tumewasikia wangapi tutokapo huko huwakufurisha mama zao na baba zao kwa misimamo ya dini. What's wrong jamani? Wewe ndio sasa kumvuta kama alivyofanya Abu Huraira. Wallahi ni mengi naweza kusema mpaka usubuhi, wallahi. Kama alivyofanya Abu Huraira. Abi Huraira alipomuona mamake ni mpotofu, hakulifucha kwenye moyo wake kwa kuwa yeye si mamake. Eleweni jamani, sisi twawaiga wema wetu waliotutangulia. Hakuntupa kwamba kuwa ni mamake, alisikitika, kwa nini mimi niko kwenye usawa, mamangu hako kwenye usawa, lazima nifanye juu chini mpaka na mamangu ako sawa. Hao ndivyo watoto wema. Tena angalia na inadi, ikawa huyu mama kila mwanawe akiingia nyumbani huntukana Mtume kusudi nini? Ili audhike, si huwa ampenda sana Mtume, basi mimi takuwa kinkorofisha Mtume mbele yake. Maudhiko hawakiyapata, na alikuwa mpenda kweli Mtume. Wallahi haikutokea katika maandiko, na kuna walimu wa kunishinda, na kuna wenye misimamo ya kunishinda, na kuna wanaovaiga maswahaba hata kunishinda mimi. Wanionyeshe pahala pamoja tu kwamba Abu Huraira alitoa kalima tu uf, mama huyu bwana anamtukana Mtume mbele yangu. Hapana, alikuwa akisikitika kuhusu upotofu wake. Sasa kana mimi mfuasi wa Mtume, iwe ni uhakika ama nkimadai, nataka niwaambie kuwa ufuasi wa utume si shape wala si fashion. Ufuasi wa mtume ni uhalisi na uhakika wa kumwandama mtume. Naweza kujipa picha ya sura mimi ya wapenzi waliopita, lakini matendo yakawa sio inaonipa ukweli wa picha. Sijui mwanielewa jameni, tuelewana vizuri? Tayib.
Abi Huraira kwa sikitiko lake alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza sana vijana wale wenye hamasa kali, eti na misimamo mikali hata kushinda sahabatu Rasulillah. Lieleweni hili. Hakuna fatwa hata moja aliitoa Abi Huraira kwa kumtukana mamake kwa ukafiri na kwa kumkashifu Mtume mbele yake. Alisema iko siku Mungu tampa hidayah. Alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, kuna jambo nalitaka kwako. Lipi? Na kuomba umuombee mamangu hidaya, ampe hidaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainusha mikono, alomfuatia mwana mwema, ataka uongofu wa mamake wawe uniform kwenye uongofu, isiwe mwana ni mwema baba ama mama ni muovu, taka wawe uniform moja. Akanyosha na kunyosha mkono kwa Mtume kuomba hakuisawa na kunyosha mkono kwangu kuomba. Ikapita kabuli hapo hapo. Abu Huraira arudi nyumbani, akienda akuta mlango umefungwa, akabisha, akasikia sikia sauti za maji maji hivi, akajua kwamba kwa lazima mamake ana matayarisho fulani ajitayarisha. Mara akatoka mama. Mama akitoka akifungua mlango ni mwanawe Abi Huraira. Bas akangia kumkurubisha mama, amwambia mwanawe, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Niambie hebu hapo, kama wewe utalia, sijui kilio kiwe cha sikitiko ama kilio kiwe cha furaha, lakini viko vilio vya kisampuli mbili, walia kwa sikitiko na kulia kwa furaha. Alifurahi, alifurahi, basi alitoka. Intabihu ya jamaa, akatoka mara pili kwa furaha mbio mpaka kwa Mtume kwenda kumpa taarifa kwamba ya Rasulullah, nimeenda mamangu Mwenyezi Mungu amempa hidaya. Akafurahi Mtume, akafurahi na mwana, akamwambia ya Rasulullah, nina na jambo lingine nalitaka. Angalia watu waliowema. Nafasi ukiipata kwa wenye kutekeleza mambo, itumie hiyo nafasi jamani. Wala mfano huo hatupigi kumsawazisha mtu na Mtume. Pia hapa yatupa funzo, kwa sababu ya Mtume alikuwa na mafunzo makubwa sana. Hata wewe umepata nafasi, umeingia kwa mtu na cheo chake na uwezo wake wa kupitisha mambo, na kuna mambo chungu mzima sisi tuwataka pana Waislamu, itumie hiyo nafasi, itumie hiyo nafasi, usitoke sifru ala shimal. Ukija kuulizwa na wenzako hawa maratib, ehe, leo tulisikia kuwa ulikuwa na appointment na fulani, ehe, tena tumekaa sana, tumekunywa mpaka chai pamoja. Sasa ukawa wewe waleta zile ghururi na fahari kwamba kwa umekaa meza moja, umekaa na Mr fulani mpaka tumekula lunch pamoja. Hatutaki lunch zako sisi, wala tutaki majuisi yako, twataka ile chance uliitumia kivipi kwenye swalihul islami wal muslimin. Dini pia hiyo ni lazima tuifahamu, na yote twapata mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pengine ukiipata hiyo nafasi utaeleza yako orodha nzima, karatasi nzima, mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi, na pengine yule akwambia haya basi inshallah haya yote yamepita, nitakutekeleza hivi. Wewe tu mwenye hayo huwezi kuwa wakili wewe wa kuwatumikia wenzako kwa nafasi unaipata. Si hayo. Mtume Muhammad mifano yake ni ya juu zaidi. Huyu akapata hii nafasi niko kwa Mtume na dua yake inapita moja kwa moja. Maombi ya kwanza amejibiwa, si mmeyapata jamani? Maombi gani aliyojibiwa Abu Hurairah? Hidaya ya mamake. Akamwambia ya Rasulullah, sasa nilitakalo, nataka utuombe Mungu, niombe mimi Mungu na mamangu tupendeze kwa watu. Allahu Akbar. Na kuomba utuombee tupendeze kwa watu. Mtume akanyosha mikono, alipata bahati Abu Hurairah. Akanyosha mikono akamuomba Mwenyezi Mungu, mfanye mwana huu na mamake wapendeze kwa watu. Allahu Akbar. Fakana kabulan hasana, ikawa ni kabuli mzuri kutoka kwa Mtume. Alipendeza mamake kwa watu, alipendeza Abu Huraira kwa watu wote. Mpaka leo sisi twampenda Abu Huraira. Ama nyinyi muntukia Abu Huraira jamani? Ama wako hapa kina wale walontukia Abu Huraira? Hakuna.
Nani tantukia Abu Huraira aliombewa na maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakapata kabuli. Haya yatuonyesha subhanallah, Mtume alijenga watu na walojengwa wakajengeka, na sisi tufuate mkondo huo. Tayeb, jamaa mmoja alipewa mbuzi kumchinja. Tuende mifano ni mingi. Alipewa mbuzi akanchinja. Sasa ile baada ya kumaliza kunchinja, hayaanza kumchuna. Akasema jamaa fulani, akantaja, apenda sana vichwa, supu supu ya vichwa vichwa vya mbuzi apenda sana, chukueni mukampelekee. Sikilizeni, undugu wa kihakika si undugu wa kubahatisha. Undugu wa maneno na kivitendo si undugu wa maneno mengi vitendo hamna. Kikatukuliwa kichwa kikapelekea, na akipenda kichwa kikweli. Hapo hapo tanabu ikaja kambia, la, napenda nno kichwa mimi, lakini hebu nenda nyumba hii, kuna jamaa naye hutajataja sana vichwa vya mbuzi, kampelekee yeye. Ikienda nyumba ya pili, ikienda nyumba ya pili, kwa kweli, lakini hebu kwanza nenda kwa pale. Akienda, ilipofika nyumba ya sita, ule wa sita akamwambia, mpelekeni fulani apenda sana vichwa vya mbuzi. Wajua kilirudi kwa nani? Kilirudi kwa aliyechinja. Kilirudi kwa aliye kichwa. Kimezunguka nyumba ngapi? Saba. Manake wa saba si ilirudi kwake, au si? Ndio undugu madhubuti wa kihakika aliujenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akimwambia wewe ndugu yangu katika imani, ni ndugu yake kihakika katika imani. Wewe leo ama mimi, sisemi wewe, tasema mimi, haiseme mimi, tutoe wasiwasi. Kipewa mbuzi kuchinja wa udhihia na hupewa wakati mwingine, japokuwa huambia wengine watuchinjie, lakini kimweka kisu huanshatoa taarifa, eleweni na nchinja humbuzi, kichwa changu, tumbo langu, miguuni yangu. Ukanla mbuzi hajaiva, ukambakisha kikwetu sema maganda maganda, mtupu. Sasa maini umeyatukua wewe mtindaji, kichwa umekitukua wewe, miguu ya supu umetukua wewe, tumbo lote umelitukua wewe. Na wajua kuna watu wapenda vichwa, wapenda matumbo, wapenda nini. Nataka niwape hii ni picture kwa sababu mimi sina ukamilifu na wewe huna ukamilifu. Tumefikia hou ndugu unaoitwa ndugu yangu katika imani. Na ukienda kumpeleka mbuzi ushanchuna, mwambia huondoki. Huondoki kwa ule ulonchinjia mbuzi. Haya sasa ni vipi? Shika 600 zako hizi za kwetu za kunichinjia mbuzi. Na ushatukua zaidi ya 600 wewe. Na wangoja hapo, bosi akikwambia ngojani, na ngojea japokuwa nitapata robo na mimi nipate supu na sasa sieri nikwambia nchukue wewe nzima. Ndio huo ndugu wetu tunaochangaza kwa kujihuri ya kuwa tumeshinda. Kioo chetu ni wema wetu. Waislamu, Abdullah ibn Umar ni mgonjwa, na mgonjwa hutamani vitu vingi. Naam, mgonjwa hutamani vitu vingi, na mgonjwa anachokitamani hata kiletewa hakili maskini. Nafikiri hapo pia utanielewa na utaniunga. Mgonjwa hutamani vingi, na tena raha nakwambia kuwa mgonjwa, utashangaa nikisema hivi. Pengine mtu aweza kusema akitoka, angalia yule Sheikh naye husema raha kuwa mgonjwa, tutataka kuwa wagonjwa sisi, en raha kuwa mgonjwa, lakini mwenye kwa kuwa mwenye kuelewa. Kwa asoelewa, mraha ye siku zote hawe kama simba tu, mpaka afe simba awe haosheki, hatukuliki, havesheki sanda. Lakini raha nno kuwa mgonjwa. Raha gani ya kugonjwa? Wema walotutangulia from January to December, awe hakuumwa hata na kichwa, hutia mushkili. Do mwaka tena husi kuumwa hata na kichwa, kuna nini mimi na Mungu wangu? Akiulizwa mbona asema una nini na Mungu wangu? Akasema Kwa sababu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humpa mitihani. Leo mwaka mimi sina mitihani, Mungu hanipendi. Tunazo hesabu hizo ongwana, tunazo hesabu hizo. Jibu ni kwa kuwa hatuna hesabu hizo. Kama hatuna, kioo chetu ni nani? Mbona twadai mengi yafao kudaiwa, lakini utekelezaji hamna. Basi huenda akafanya istighfar, kafanya istighfar, istighfar, pengine nimemkosea Mungu wangu ndio asinipe magonjwa. Kwa hivyo kuugua wakati mwingine ni raha. Huenda ukaugua ukapata subira, Mwenyezi Mungu akakufutia dhambi zako kama jinsi uliozaliwa na mamako. Sasa pengine nimalizie kwa hiki kwenye mengi, wallahi wallahi, kwenye mengi. Mkweli mgonjwa hutamani vingi, au si kweli jamani? Mgonjwa sikutamani vitu vingi, na akiletea jibu. Mgonjwa hutamani vitu vingi sana, na akiletea hawezi kula. Sasa ndio pale katika familia kuna watu wengine ni hao, kila mtu na roho yake kwa nao, hata kama si katika familia, hata ni nzuru fulani, ikawa ziara kukuzuru wewe mara kwa mara, na sisemi kwamba kwa si dini, ni dini, ni katika haki ya Muislamu kwa Muislamu, lakini pengine ikawa wewe una ile innamal a'malu binniyat, nia yangu hapa yaweza kuja bili nyingi sana, na miongoni mwa bili ni hiti chakula kinachotoka kwenye hospitali, lakini hawezi kula, basi afadhali twende kukisitiri. Lesa kadhalika. Sasa wewe huendi kukisitiri kile cha hospitali tu na vile alivyovitamani vyote, pengine yeye mwenyewe maskini akwambia kula kula hizo, na pengine akwambia umeletewa wewe bwana, lakini hunena tu kiulimi, we pale huwa dua yako pale, inshallah simamue huo huo nile nini, utazifucha zote uzifagie zote, kwa sababu mgonjwa hutamani, na akitamani kitu alo wake na asiyekuwa wake, wa mbali na wa karibu, uko tayari kujitolea ili apate ile kheri ya kumhudumia ule mgonjwa. Basi Ibn Umar akatamani hizi tende mbichi hizi, hata zabibu. Akatamani zabibu kwenye kipindi ambacho ni kizito sana kupatikana. Watu wakatoka shekhe, wakatifuta wakatifuta mpaka wakazipata kwa bei ghali kabisa, na amezitamani, zikaletwa hizi. Zilipoletwa, kuna hodari mmoja akawa amesimama hapo, Mungu anjazie kheri, akamwambia Abdullah ibn Umar, kitambo sijazipata hizi, nimezitamani. Acha amezitamani na afya zako, si ukwenda ukazitafuta tu. Lakini okay, dhana zetu nzuri kwao, nimezitamani. Abdullah ibn Umar akamwambia hizo kula, akampa zote, asiguse hata moja. Hii ndiyo ile inayoitwa katika vitabu vyetu fadhlul ithar. Fadhlul ithar ni fadhila za kumchanguliza mwenzako kwenye haja yako kwa lile ulilolitanguliza. Hiki mimi nahitajia na kipenda, lakini maadamu mwenzangu ametoa sauti kwa kuwa yeye akipenda zaidi, tampa yeye ni iache mimi. Haya yalikuweko kwa salafu na saleh, na haya waliotoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku moja alipewa nguo ya chini hii, mafumu, kama kikoi mfano, mafumu. Basi akapewa nguo nyeupe ya chini kwa kuihitajia, kwa sababu yabainika kwamba kwa Mtume alikuwa aitaka ile na akaipokea. Tani mwanamke mmoja alimpa zawadi. Kuna jamaa mmoja hapo hapo akamwambia, Rasulullah, nzuri sana hii nguo, nimeitamani. Mtume akamwambia mpatieni. Sasa kulikuwa kuna maswahaba kidogo, maswahaba nao walikuwa wanadamu, wakati mwingine zikipanda zile za ghira za kumpenda Mtume. Akamwambia, wewe ulivyofanya sivyo. Vipi? Mafahamu? Wewe ulijua ya kwamba kwa Mtume anapoombwa hutoa. Wewe wajua ya kwamba kwa Mtume haregeshi mkono, ndipo ukafanya hivyo kusudi, ulijua kwamba kwa utakipata wewe, si uzuri hivyo. Jamaa akamlaumu. Au akamwambia, mimi sikumuomba kwa sababu nyingine zozote, Isipokuwa nilitaka iwe zawadi nimepewa na Mtume, na ili iwe ni sanda yangu niliyopewa na Mtume, na ikawa hivyo, na hakukuwa lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallama akampatia na mengi na mengi na mengi kutoka kwa Mtume aliyothubutu aliyoyafanya kwenye kutanguliza kwa anachokihitaji, na maswahaba wakaja wakamuiga vizuri sana. Na wakati tulionao siwezi kukachikiwa kwa kusema ni wote wako hivyo, lakini naweza kusema ni wengi wako hivyo, na wako wasiokuwa hivyo wanaojaribu kulenga, lakini walenge na kile kitakacholenga shabaha, aombe Mungu kifike, ili tuondoke kwa mafunzo mema yatakiwao. Kwa haya machache ninayoyasema mimi, tena ni machache sana, kwa sababu kwenye undugu wa kihakika wa kiimani alivyotukulia Mtume, twataka tuone, je, huu undugu wa kihakika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunganisha vipi, na pahala kukitokea kutengana kwenye uhakika wa kindugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya dauria gani yako? Na pana kisa kizuri kilichotajwa na Ibn Hisham katika Asiratu Nabawiya juzu ya 4 volume ya 4. Ni wakati haukuwa na wasaa, lakini akipenda Mwenyezi Mungu pengine tuko mpaka Jumapili hapa na ndugu zangu kina Muhammadain na wenzangu kina Al-Akh Jamal na wengineo katika walosimama imara kwa dawa ya jiji hili, Mungu awajazie kheri. Pengine watapaka barnamij naweza kupata muhadhara mmoja kabla ya kuondoka inshallah. Maalimna ma yanfauna wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma ya rab rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna min ash-shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran.